Ladies and gentlemen, na wasalimu mahali popote mlipo asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, hujambo? Ni taarifa za kusikitisha ambapo tumeweza kuamshwa na taarifa ambazo ni za tanzia zaidi, ambapo zaidi ya ndege moja ambayo ilikuwa imebeba maafisa fulani kutoka vitengo vya polisi ama maafisa wakuu serikalini imeweza kuhusika katika ajali mbaya, ambapo mtazamaji wangu, kabla nikupeleke moja kwa moja, nataka nikuwekee video hiyo ukaweze kuisikiza kutokana na ripoti ambazo zimekuwa ama zimeweza kutolewa na runinga ya Citizen hapa nchini Kenya, ukaweze kushuhudia kisa ambacho kimeweza kutokea. Lakini kabla ya hapo, nakuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, ukucomment na ukaweze kusubscribe. Moja kwa moja, hebu sikiza video hii.
A Kenyan military helicopter has crashed, leaving 5 occupants dead and 3 others injured. The accident occurred at Sindar area on the border of West Pokot and Elgeyo Marakwet counties in the northwestern part of the country on Thursday. Citizen Television, a leading media house in Kenya, reports that the helicopter was carrying a very high-ranking military officer. The injured were airlifted to the capital, Nairobi, for advanced treatment. Elgeyo Marakwet's police chief Peter Mulinge has been quoted by Kenya's leading newspaper, The Daily Nation, confirming the incident. Mulinge said the accident scene was swiftly cordoned off after the chopper crashed and burst into flames minutes after takeoff. The military was yet to issue a statement as of the time of airing this video.
Ndivyo hali ilivyo, mtazamaji wangu. Iwapo umeweza kuisikiliza na kuifuatilia kanda hiyo ambayo nimekuchezea kwa umakini sana, taarifa zimeripoti ya kwamba ndege hiyo imeweza kushuhudia ajali kali zaidi, ambapo watu watano wameweza kuwa confirmed ama wameweza kuthibitishwa kufariki dunia na watu watatu kuweza kujeruhiwa, huku ndege hiyo ikidaiwa kuwa ya mojawapo ya choppers ambazo ni za maafisa kutoka vitengo vya KDF waliokuwa katika shughuli zao za kawaida. Na zaidi ya yote, ndege hiyo imeweza kupata ajali katika eneo la West Pokot na maeneo ya kati ya Samburu, huku sasa hivi ripoti za kina zikitarajiwa kutolewa kuhusiana na kisa hicho. Na kwa familia na wapendwa wao ambao wameweza kuwapoteza marafiki, familia na wapendwa wao, tunasema makiwa kwa familia. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu sasa hivi linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na hadi sasa hivi serikali ama mkuu wa majeshi ya KDF hajaweza kutoa ripoti kamili na kuthibitisha majina ya wale ambao wameweza kufariki dunia kutokana na mkasa huo wa ndege ambao umeweza kushuhudiwa asubuhi ya leo. Hebu niseme hivi, visa kama hivi mtazamaji wangu vimekuwa vikishuhudiwa katika taifa hili la Kenya, ambapo maafisa kutoka vitengo mbalimbali ambao wanapiga doria kupitia ama kwa kutumia mashini za ndege wameweza kuhusika katika ajali mbalimbali. Hebu niseme hivi, kutokana na ripoti ambazo zimeweza kunukuliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo nataka nikufahamishe, ni kwamba maafisa hao walikuwa katika shughuli zao za kawaida, ambapo kumbuke eneo la West Pokot pamoja na Samburu ni maeneo ambayo siku zote yako katika ile hatari ya kiusalama, na siku zote maafisa kutoka vitengo mbalimbali wanatumia ndege kwa ajili ya kusafiri kutoka maeneo moja hadi mengine. Sasa hivi tunapoelekea kumaliza mwezi, mtazamaji wangu, ni taarifa ambazo huenda zikaleta hali ya tanzia katika taifa hili la Kenya, na kikubwa zaidi, hatujui ni hatua zipi ambazo serikali itaenda kuzichukua kuhusiana na ajali hii. Lakini hebu niseme hivi, ewe kama mpendwa mtazamaji, kumpoteza rafiki, kumpoteza baba ama kumpoteza mtu ambaye ni wa karibu sana katika familia ni jambo ambalo ni chungu zaidi. Na siku zote tunapoamuka, tunapolala, tunaporauka, tunapofanya shughuli zetu, ni vyema zaidi tukaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutokana na ripoti ambazo tunaendelea sasa hivi ama ambazo zimeweza kuchapishwa ni kwamba mkuu wa majeshi hivi karibuni ataweza kuwasili katika eneo la Samburu na West Pokot ili kuweza kutoa taarifa na ripoti kamili kuhusiana na kisa hicho, kwa sababu mambo kama haya yanapotokea, mtazamaji wangu, lazima mkuu wa majeshi akaweze kutoa ripoti kamili na taarifa. Na vile vile imeelewa ya kwamba wale ambao wanachunguza visa kama hivi vya anga Wameweza kufika katika eneo hili ili kujaribu kufanya upekuzi na uchunguzi kuhusiana na kisa cha ndege chenyewe. Na vile vile sasa hivi serikali ama nchi ya Kenya tutakuwa tunaomboleza siku 4 ambapo bandera ama bendera ya taifa la 254 nchini Kenya itakuwa inapeperushwa nusu mlingoti kwa ajili ya kuwapa heshima kwa wanajeshi ambao wameweza kupoteza maisha yao kwa siku 4 mfululizo. Visa kama hivi vimekuwa vikitokea na kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya, lakini tunalojiuliza ni je, what is really happening to Kenyan choppers, especially those used by the KDF? Na wanajeshi katika taifa hili la Kenya wanaendelea kupitia hali ngumu sana ya kiafya, ambapo wako tortured, na wanapokuwa katika shughuli kama hizi wameweza kujipata katika hali ambayo ni tatanishi, licha ya kuendelea kutafutia wapendwa wao riziki. Hebu niseme hivi, sekta ya hali ya anga pamoja na KDF pamoja na wale ambao wanashughulikia ndege kama hizi wanahitaji kuwa makini sana ili kuhakikisha kwamba kabla na baada ya kuondoka, these aeroplanes or helicopters zinafanyiwa service, zinafanyiwa upekuzi na kuchunguzwa kwa kina kabla na baada ya kuondoka. This is to ensure that they ensure there is safety to those who use these helicopters, especially our KDF officers ambao wanafanya shughuli za kuhakikisha kwamba usalama unazidi kuimarishwa katika taifa hili la Kenya. Rais William Ruto, kumbuka mambo kama haya yanapoendelea katika taifa hili la Kenya, rais yupo nje ya taifa ambapo yupo nchini Marekani ambapo aliweza kuhudhuria the AU Summit kwa ajili ya kukutana na mataifa mengine duniani kwa ajili ya mkutano huu ili kuendeleza utangamano kati ya mataifa haya mawili. Na ripoti kama hizi siku zote zinapotokea, rais lazima atoe hotuba, jambo ambalo hatujui itakuwa vipi, because hata naibu wake rais yeye sasa hivi ndiye yupo hapa nchini Kenya, na yule ambaye ni komanda wa tatu katika taifa hili la Kenya ambaye ni Musalia Mudavadi wapo na rais nchini Marekani. Swala ambalo mtazamaji wangu sasa hivi itakuwa ni vigumu zaidi kwa taifa kuelewa, kwa sababu as the president is the one who gives directives concerning this kind of issue. Remember, the president is the chief commander ya wanajeshi wote katika taifa la Kenya, and therefore he should be there to announce and put it in public. Lakini kikubwa zaidi tunazidi kusubiria tuone ni kipi haswa serikali itaweza kukitoa na ni hatua zipi serikali itaweza kuchukua kuhusiana na kisa hichi chenyewe. Na zaidi ya yote, hatujui hotuba ya rais ni nani atakayeisoma, ni naibu rais Kithure Kindiki ama itabidi rais asubiriwe hadi ule wakati atakapowasili hapa nchini Kenya ndiposa ripoti kama hizo zikaweze kutolewa kwa ukamilifu. Ni mambo ambayo tunahitaji masuala na majibu, na serikali nzima ikaweze kuelezea ni kipi haswa kilitokea na ni hatua zipi serikali itachukua kuhakikisha kwamba ajali kama hizi zinaepukika. Ni baadhi tu ya taarifa na ripoti ambazo mtazamaji wangu tunazidi kuzifuatilia kwa karibu sana. Thank you for watching our videos and our episodes. Let's meet in our next video.